الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. تقوى الله وصية الله للأولين والآخرين. يقول عز من قائل كريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, khutba kadhaa zilotangulia zilokuwa zikitolewa na shekhe letu Dr. Mbarak Ahmad Awes, ya mwisho ilikuwa ni kuhusu mama yetu, mama wa waumini, As-Sayyida At-Tahira Al-Afifa Az-Zakiya, Sayyidatina Aisha binti Abi Bakr As-Siddiq radiyallahu anha wa ardaha wa radiya an abiha. Sayyidatina Aisha, mama wa waumini, shekhe letu amemzungumzia kwa mapana na marefu, lakini mimi katika kumsikiliza katika khutba yake nimepata funzo moja ambalo kwamba nimetaka kushirikiana na nyinyi leo. Mwisho wa khutba yake alizungumza kuhusu kiswa cha hadithatul ifk, hadithatu al-ifk, kiswa cha kusingiziwa nana yetu Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, kusingiziwa Sayyidatina Aisha kwamba alikuwa amektarif ama amefanya tendo la makosa. Picha niloipata mimi hapa ni kwamba baada ya yote hayo kufanyika na baada ya Sayyidatina Aisha kupatiwa baraa, kuachwa, kupatiwa baraa, yani kuchushwa Qur'ani, kumtakasa Sayyidatina Aisha na kueleza kwamba hana makosa. Kabla ya hapo ilikuwa tayari babake Sayyidina Abu Bakr Siddiq ashakasirika. Kukasirika kwake ni kwamba yule mtoto wa khali yake Mistah alikuwa ni katika wakubwa walioshiriki katika kueneza fitna kama hii ama kisa kama hichi cha urongo. Mistah huyu alikuwa hana kazi, hafanyi lolote, amtegemea Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq. Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq ndiye alikuwa akimsimamia, akimlisha, akimvisha, akimpatia kila mahitaji yake. Baada ya kutokea kisa kama hichi, Sayyidina Abu Bakr amekasirika sana. Baada ya kuudhiwa Sayyidina Abu Bakr aliapa kwamba sitamsaidia tena mtu kama huyu. Mimi namsaidia, namlisha, namvisha, namfanya kitu chochote. Leo imetoka shubha tu, habari tu zimesemwa ya kuwa yani masingizio tu tayari ameshabeba mzima mzima na kuyatangaza. Ilimuudhi sana Sayyidina Abu Bakr Siddiq, akaamua kutompatia tena na kutomsaidia tena. Lakini baada ya kushafanyiwa baraa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumfundisha mja wake Sayyidina Abu Bakr Siddiq, akamwambia wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wal muhajirin fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwambia Saidina Abu Bakr Siddiq kwamba isikufanya wewe, yani wala ya'talu ulul fadli minkum, wasiache wale watu ambao wenye kufanya khairi kati yenu, wasaati, na wenye wasaa wa mali, an yu'tu ulil qurba, kuwapatia wale watu wa karibu, walmasakina walmuhajirina fi sabilillah. Yani wasiwache kutoa sadaka, wasiwache kufanya wema. Kwa nini? Ala walyafu walyasfahu, na wasamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Saidina Abu Bakr Siddiq afanyaje? Amsamehe yule ambaye kwamba amemkosea na aendelee kumpatia. Kwa nini? Amwambia ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe? Thaqafa ya at-tasamuh wal afwu ambayo kama imekosekana katika jamii yetu, kutosameheana. Jambo kidogo, makosa madogo mtu amekutendea, basi ndio khalas, ushamchukia, ushamkasirikia, hutaki kumuona, hutaki kumfanyia wema wowote. Hii thakafa iliyoenea katika jamii zetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipatia dawa kulingana na Saidina Abu Bakr Siddiq. Amwambia ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamutaki nyinyi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala wasamehe? Saidina Abu Bakr Siddiq anasema nini? Bala, ndio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaamua baada ya hapo awe ataendelea kumpatia Mistah baada ya kwamba tayari amemkosea. Mimi na wewe ndugu zetu tumekosewa makosa gani? Mtu huyu ambaye kwamba yuamlisha Saidina Abubakar, amvisha, amfanyia kila kumfanyia, alafu anamkuja anamsingizia mtoto wake, binti yake, mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno kama hayo. Baada ya yote hayo, Saidina Abubakar Siddiq anaambiwa tumsamehe, anamsamehe moja kwa moja. Thakafa hii ya kusameheana ndio ambayo kwamba nimependa leo niweze kuizungumzia kwa ndani zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiambia umma wake, akiambia wa in ta'fu wa tasfahu fa inna Allaha ghafurur rahim, mkisamehe basi hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma, kwa sababu al-afu yuqabilu al-afu. Ukimsamehe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu ambayo tuliko ndani yake, basi mukabala yake moja kwa moja ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Na huku na hii tabia ambayo kwa Saidina Abubakar Siddiq amepata, ametoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kumwiga kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nataka tupime hali ambayo kwamba Mtume aliokuwa, hali ambayo kwamba masahaba waliokuwa na maudhiko waliotendewa, alafu vile walivyokabili maudhiko kama yale, na tuangalie hali zetu sisi hapa duniani wakati kama huu tulioko ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafukuzwa Maka. Watu wa Maka wanamuudhi, wanamfanya ya kumfanya, wanamfanyia vitimbi vote, wanampiga vita. Ghazwat Badr, Ghazwat Uhud. Ghazwat Uhud Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosa ami yake Hamza. Ghazwat Badr amekosa watu wengi wapewe vipenzi vyake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya yote hayo, yauma fathi Makka, siku ya ufunguzi wa Makka, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaingia Makka hali ya kuwa ni mutawadhi, hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Wenye tarehe wanapokea kwamba ilionekana kwamba vile alivyokuwa anainamisha kichwa chake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ufunguzi wa Makka. Leo ukifungua nyumba tu kichwa chako kiko juu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafungua Makka, anaingia mutawadhi. Akiingia mutawadhi, wanazuoni wanatuambia kwamba kilemba chake kilikuwa kinagusa shingo ya ule ngamia katika kwa ule unyenyekevu wa zaidi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baada ya kuingia, anawapata wale ambao kwamba walikuwa wakimfanyia maudhiko yote yale, wakimpiga vita, wakimfanyia maudhiko yote. Anakuja anamwambia, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwadhania nitawafanya nini mimi? Mwadhania mimi nitawafanya nini baada ya kwamba yote mliowafanya mnayotambua, mwadhania nyinyi mtafanya nini? Wote kwa mtindo mmoja, wote wakasema khaira, akhun karim wa ibn akhin karim. Asema na twajua kwamba twadhania kwamba wewe utatufanyia ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni ndugu mkarimu na ni mtoto wa ndugu mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi ndio katika mlowacho huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaacha, anawasamehe baada ya maudhiko yote aliyofanyiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya madhara yote aliyotendewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawaacha huru watu kama wale, anawaambia nendeni nimewasamehe. Bali zaidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika alipokwenda Taif, Baada ya kutoka Makka na kuenda Taif, akakabiliwa na kuporwa mawe na wale watoto wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja malaka wawili, akamwambia idhan lana an natbiqa aljabalain, tupe ruhusa, sisi tumepewa ruhusa na Mungu subhanahu wa ta'ala, tuje tukuombe ruhusa kwamba haya majabali mawili tuyakusanye, tuwaporomoshe ndani yake, wafilie mbali wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema waacheni, nataraji kwamba katika mgongo wao watatoka watu wenye kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ni kweli, baada ya hapo watu wa Taif wakawa ni wenye kuingia katika Uislamu. Rehma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, msamaha wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya maudhiko yote anayoonyeshwa, anawasamehe wote ambao kwamba anaona nao. Masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa sallam, masahaba zake Saidina Bakr Siddiq, anakuja mtu anamwambia nitakutukana mpaka matusi kama hayo utaingia nao mpaka kaburini. Ile inadi, haya matusi yani atakuwa makali, utakwenda nao mpaka makaburini. Saidina Bakr anamwambia sitakwenda nao mimi, utakwenda nao wewe mwenyewe. Wewe ndio utakaoingia nao makaburini. Saidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, anakuja mtu anamtusi, anatembea naye akimtusi, anamtusi, anamtusi, mwisho akamgeukia akaambia Ikrima, mwangalie ndugu yetu, aweza kuwa ana haja, yaweza kuwa ana haja, ndio maana amenitusi, kwa sababu ilikuwa inajulikana katika zama za jahilia na mpaka wakati wa Uislamu kuingia, wanajulikana mtu Mwarabu alikuwa anatambulika kwa hilmi yake na usamahe wake, kwamba ni mtu mwenye kusamehe sana, huyo ndio mtu muungwana. Kwa hivyo anatumwa mtu aende ajaribu amkasirishe, akikasirika huyo si mtu muungwana. Anatumwa mtu. Sasa masahaba walikuwa wanatambua mambo kama haya, akamwambia mwangalie huyu ndugu yetu aweza kuwa na haja, tumsaidie. Saidina Abi Hurairah radhiallahu anhu alikuja jamaa akawa anamtusi matusi ya ajabu sana. Alipomaliza Saidina Abi Hurairah akamuita mfanyikazi wake, akamwambia niletee maji ya kutawadha. Akatawadha, akamaliza, akaelekea kibla, akaanza kuinua mikono. Yule alomtusi anaogopa nini? Aogopa huyu sahaba sijakaniapiza hapa mimi nikaangamia. Akimsikiliza huyu Saidina Abu Hurairah asema, Allahumma ya Allah, ikiwa maneno aliyosema huyu mtu kuhusu mimi ni ya kweli basi nisamehe. Inaweza kuwa amenitusi mimi nafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa. Ya Allah, ikiwa ni kweli basi nisamehe, na ikiwa ni urongo basi msamehe yeye ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afu, tasamuh. Sisi tumetendewa maovu gani mpaka tusiweze kusameheana kati yetu sisi ndugu? Mke na mume, makosa madogo mawili yanapeleka mpaka katika talaka, mpaka kuachana, mpaka watoto wanapotea. Walyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Moja katika salaf, Abdullah ibn al-Mubarak, anaitwa Abdullah ibn al-Mubarak, moja katika wanazuoni wakubwa sana. Siku anakuja katika kutoa darasa yake, anaitisha vitabu ili asomeshe. Kuitisha vitabu, vitabu vinarushwa, anarushiwa. Mmoja akarusha kitabu kikampiga kwenye kichwa, kikimpiga katoka kamtoa damu. Unatakhayal huyu atafanya, atareact vipi? Shekhe anakuja anafundisha, wale wanafunzi wanarusha kitabu kinamtoa damu. Abdullah ibn Mubarak baada ya kulitibu ama kutibu jeraha kama lile, akamwita yule ambaye kwamba amemfanya kumpasua, akaanza kumsomesha yeye kitabu chake. Sababu wanazuoni walikuwa kwa wakati huo halaka zinakwenda mpaka sasa sehemu zingine ziko kwamba mtu anakaa, shekhe anaketi, anakuja mwanafunzi baada ya mwanafunzi, kila mmoja na kitabu chake anataka kusomeshwa. Akamwita yule ambaye kwamba alompasua kuweza kumkalisha mbele yake na kuweza kumsomesha yeye kwanza. Kwa nini? Kwa ajili ya kumsamehe. Kwa hivyo thakafa hii ya kusameheana ni thakafa muhimu sana ambayo kwa twafaa tuieneze katika jamii yetu. Na ikizungumzwa thakafa ya kusameheana, mkubwa wao katika kupigiwa mfano ambao kwamba wanatambulika moja kwa moja ni Sayyidina Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu warda. Zainul Abidin huyu kiswa chake katika kusamehe ni cha ajabu sana. Siku moja mfanyikazi wake amekuja na maji moto, akija kumletea yale maji moto yakamwagika, yakamwangukia, yakamchoma Sayyidina Zainul Abidin. Unatakhayal atafanya nini? Sayyidina Zainul Abidin alipokasirika, yule mfanyikazi alikuwa ni mjanja sana, akaanza kumsomea aya, anambia walkadhimina alghaidha, Na wale wenye kuficha hasira zao. Saidina Ali akashuka akasema nishaficha hasira zangu. Akamwambia wal afina anin nasi, na wale wenye kusamehe watu. Saidina Ali akamwambia nishakusamehe. Akamwambia wallahu yuhibbu almuhsinin, na hakika ya Mungu subhanahu wa ta'ala anapenda wenye kutenda wema. Basi akamwambia nimekuacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametendewa ovu, amechomwa, mfanyikazi wake amemfanyia ubaya, akamsamehe, akaficha hasira zake na akamwacha huru kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ile aya ambayo kwamba inasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghaidha, wenye kuficha hasira zao, wal afina 'anil nasi, na wenye kusamehe watu, wallahu yuhibbu almuhsinin, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala huwapenda wale wenye kuwatendea watu zema. Saidina Ali Zain al-Abidin alipiga mfano mkubwa katika kumsamehe mtu kama huyu, kumuonesha kwamba wanasimama katika hadi za Allah subhanahu wa ta'ala na katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba alikuwa mtu akiletewa aya tu akiambiwa aya fulani, basi yeye anasimama anarejea nyuma. Leo ukiambia mtu ittaqillah, anakuambia uniona mimi peke yangu wewe. Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anakuja mmoja Al-Hurr anaitwa. Huyo Al-Hurr alikuwa ni katika wale wenye kukaa katika majlis ya Saidina Umar. Alikuwa ana mtoto wa ndugu yake, alimuomba akamwambia kwamba nataka kwenda kuketi katika majlis kama hayo na maneno atakumwambia Saidina Umar mimi leo. Akiingia huyo amwambia ya Umar, hihin ya ibn al-Khattab, ewe ibn al-Khattab, ma anta biljazl wama hakamta biladl, wewe si mwenye kutoa, yani kutoa hutoi wala kuhukumu huhukumu kwa uadilifu. Anamwambia nani? Amir al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, kwamba anatambulika ikisemekana ikizungumzwa uadilifu katika hukumu anazungumza Saidina Umar radhiallahu anhu. Saidina Umar baada ya kutukana maneno kama hayo, akianza kukasirika yule Al-Hurr anamwambia khudh al-afwa wa'mur bil-'urfi wa'rid 'anil jahilin. Ya Umar, khudh al-afwa, nakumbusha aya ya Mungu kwamba Mungu anatuambia chukua msamaha, yani samehe watu na uamrishe watu wema na uwaepuke, yani achana nao wale ambao aljahilina, watu wajinga wenye kuropoka waropoka kwa maneno, usiwapatie attention, achana nao. Wa hadha min aljahilin, na huyu mtoto wa ndugu yangu ni katika hao majahilina. Saidna Umar akanyamaza. Kana waqafan fi kitabillah, kwa akipewa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala anatulia na nyamaza. Hii ndio hali ya salaf, hii ndio hali ya sahaba na tabi'in katika kutaamal na watu ambao kwamba wenye kuwakosea, watu ambao kwamba wenye kuwakosea adabu, kuwakosea heshima, kuwafanyia maudhiko ya kila aina. Bali Sayyidina Ibrahim ibn Adham, Ibrahim ibn Adham anakuja Myahudi anataka kumkasirisha, kama tulivyosema kwamba ukitaka kujua huyu mtu si muungwana, jaribu umkasirishe akasirike. Akienda huyu Myahudi aenda kwa Ibrahim ibn Adham na mbwa wake, amwambia huyu mbwa ni bora kuliko wewe, ewe Ibrahim ibn Adham. Anambia Ibrahim ibn Adham, huyu mbwa ni bora kuliko wewe. Wewe leo mtu akwambia wewe ni mbwa, sijakwambia huyu mbwa ni bora kuliko wewe, ha? Wewe tu ni mbwa. Like, utareact vipi? Sayyid Ibrahim ibn Adham amwambia ikiwa mimi, bali akumwambia huyu mbwa, amwambia mkia wa huu mbwa ni bora kuliko wewe. Akamwambia ikiwa mimi nitaingia peponi basi mimi ni bora kuliko yeye, lakini ikiwa mkia wake huu utaingia peponi basi yeye ni bora kuliko mimi. Muamala wao walikuwa hawaangalii yule ambaye kwamba yuko mbele yao, wanaangalia muamala wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Warabu wanatuambia kullu ina'in billadhi fihi yandahu, kila chombo hutoa kiliomo ndani yake. Chombo chako kikiwa kina maji kitatoa maji, kikiwa kina maziwa kitatoa maziwa, kikiwa kina jambo chafu kitatoa jambo chafu. Kwa hivyo wanazuoni wanatuambia Abu Dharr al-Ghifari, mmoja katika maswahaba wakubwa, alipotusiwa akatusiwa, akamwambia nitamtii Mungu subhanahu wa ta'ala katika kuniasi wewe kwake Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa maana wewe umemuasi Mungu kupitia kwangu mimi, umenitusi, umemuasi, lakini mimi nitamtii Mungu subhanahu wa ta'ala kupitia kwako, nitakusamehe. Kwa hivyo angalia muamala wako na Allah subhanahu wa ta'ala, usimwangalie yule anayekukabili. Yule anayekukabili ametoa uchafu wake, wewe toa uzuri wako. Kila chombo kinatoa kiliomo ndani yake. Toa ule uzuri wako. Uzuri wako wewe ni kwamba wewe ni mkarimu, ni mwenye kusamehe watu, ni mwenye kuacha watu Wa ila dhalika. Yeye uchafu wake ni kwamba kutusi watu, kukufanyia maudhiko, kukudhi. Yeye ametoa kiliomo ndani yake na wewe toa kilichomo ndani mwako. Muqabala, kullu ina'in billadhi fihi yandahu. Al-Imam Malik alimu al-Madina, Imam Malik. Imam Malik ni katika wanazuoni wakubwa wenye madhehebu makubwa ambao kwa madhehebu yake yanafuatwa katika nchi nyingi sana, hasatan nchi za Afrika. Afrika isipokuwa East Africa wote ni Malikia. Isipokuwa East Africa wote ni Malikia. Al-Imam Malik alipatwa na mtihani mkubwa sana. Alikuja mmoja katika maumara, maamiri wa Bani al-Abbas ya dola ya al-Abbasiya, Jaafar al-Abbasi. Alipokuja amekuja kumchapa na kumwadhibu Sayyidina al-Imam Malik radhiallahu anhu warda. Kumwadhibu kwake Malik, anamchapa Sayyidina al-Imam Malik. Baada ya kumaliza kuchapwa akaulizwa, akasema nilimsamehe kwa kila alipokuwa anainua tu yule mkono wake kunichapa, mimi nishamsamehe tayari. Akiinua tena fimbo kunichapa tena nilikuwa nishamsamehe tayari. Kwa nini? Asema naogopa Jaafar al-Abbasi walikuwa ni katika Ahl-Bait. Walikuwa katika Ahl-Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema naogopa kesho nije kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nimkabili Mtume, alafu awe mmoja katika kizazi chake ameingia motoni kwa ajili yangu mimi. Angalia nadhara yake, anaangalia wapi al-Imam Malik. Al-Imam Malik alikuwa anamheshimu sana bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatambulika kwamba alikuwa hatembei na viatu ndani ya Madina. Anatambulika kwamba alikuwa hajawahi kukidhi haja ndani ya Madina. Hajawahi kukidhi haja ndani ya Madina. Akitaka kukidhi haja yake anatoka nje. Al-Imam Malik alikuwa akikaa kwenye kaburi anaogopa kuinua sauti yake katika kutoa darasa, akamwambia la tarfa'u aswatakum inda sauti nabii. Musiinue sauti zenu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Malik akamwambia naona haya kesho niende nimkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam nikutana naye iwe mmoja katika kizazi chake ameingia motoni kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo alikuwa kila akiinua mitari kwa nishamsamehe. Si'at as-sadr, rahabat as-sadr, ukundufu wa moyo wa hali gani alikuwa nao Imam Malik mpaka kuweza kumsamehe mtu kama huu kwa makosa, kila makosa alikuwa amfanyia. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa amepiga mifano mingi sana katika kumsamehe watu. Umar ibn Abdul Aziz siku moja anaenda msikitini. Kuenda kwake msikitini ilikuwa ni kiza. Kuna mtu amelala pembeni. Akipita Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz anamkanyaga kwa bahati mbaya yule alikuwa amelala pale. Baada ya kumkanyaga yule akainuka kwa hasira, hakujua huyu ni mtu gani. Akamwambia amajnunu na anta, wewe una wazimu? Wanikanyaga mimi nimelala, una wazimu? Umar ibn Abdul Aziz akamwambia nini? Yule alikuwa hajui kwamba huyu ni Amirul Mu'minin. Akamwambia la, hapana. Basi wale jeshi lake maaskari walikuwa naye wakataka kumpiga yule. Kwa nini? Kwa sababu utaongeaje hivi, utamwambiaje Amirul Mu'minin amajnun anta? Saidina Umar ibn Abdul Aziz akawatuliza, akamwambia mwacheni, ameniuliza mimi ni mjinga? Nikamwambia la, kusha kusha, mimi si mjinga, haina haja ya kupiga ya la. Ameniuliza amajnunun anta, nikamwambia la, imeisha story. Hivyo thakafa ya kusameheana na kupeana udhuru kati yetu ni thakafa muhimu sana ambayo kwamba tufaa tuikuze, na ujira wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa sana. Bali katika hadithi inasemekana kwamba siku ya kiyama Mtume Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa munadi, mtu ataita, malaika ataita, nani ambaye kwamba atainuka na hana makosa. Kwa hadithi nyingine, kwa riwaya tofauti tofauti, basi hadithi inatuambia kwamba hakuna atakayeinuka isipokuwa yule ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kusamehe watu. Kwa hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, mtu ambaye kwamba ataficha hasira zake hali ya kuwa anaweza kuzitekeleza, kwa sababu alafu, kule kusamehe ni kwa mtu ambaye kwamba ako na uwezo. Afu huitwa afu pale unakuwa una uwezo. Alafu inda almaqdira, unakuwa na uwezo wa kulipiza, unasamehe. Alokukosea wewe unamweza, unamsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, mtu ambaye kwamba ataficha hasira zake, na hali ya kwamba anaweza kutekeleza, anaweza kumlipa na kumfanyia uovu alomfanyia uovu, basi mtu kama huwa ataitwa yunada yawm alqiyama, alafu ataambiwa ikhtar min ayi alhur alain shi'ta, Chagua hawa hurul ain unayemtaka, chagua ni wako. Al-hurul ain, woyote unayemtaka katika hawa hurul ain wamejipanga hapa, wote ni wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeficha hasira zako na ukamsamehe. Bas. Hivyo bali zaidi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mtu anamuuliza. Sote sisi wengi wetu unakuwa una mfanyikazi nyumbani, una mfanyikazi wako kazini, una wafanyikazi tofauti tofauti katika majali tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mtu anamuuliza, ya Rasulullah, kam a'fu anil khadim, mfanyikazi wangu nimsamehe mara ngapi? Yani akinikosea mara ngapi ndo nimsamehe? Takhayal jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambia fi kulli yawmin 70 marra, msamehe kila siku mara 70. Sisi tuomba tusamehe yani kwa siku mara moja tu, wewe akikosea mara moja msamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambia kwa siku msamehe mara 70. Kuna mfanyakazi akakukosea mara 70 kwa siku. Kwa hivyo thakafa ya kusameheana ni thakafa muhimu kwa mfano tofauti tuieneze katika nyumba zetu, katika jamii zetu, tusameheane, tupendane. Mambo ya kuwekeana chuki tuache. Yule mshairi asema, lamma afautu wa lam ahqid ala ahadin arahtu nafsi min ghammi aladawati, niliposamehe na sikuwa ni mwenye kumchukia watu mtu yoyote, basi nikawa nimempumzisha moyo wangu na hamu ya kuwekeana uadui. Kwa sababu kila ukiwa wewe utakuwa unataka kulipa, basi na yule utakayemlipiza na yeye pia atakulipa, itakuwa wewe hutakaa na raha. Ndio riwaya nyingine ya ile man kadhama ghaidha ni kwamba mtu kama yule ambaye ataficha hasira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema albasahu Allahu amnan wa imanan, Mungu atampatia amani na imani. Kwa hivyo thakafa ya kusameheana ni thakafa muhimu sana. Tunaweza kusema kwamba mifano tuliopiga mengi ni ya salaf, wanazuoni wakubwa wakubwa wa zamani. Je, kunao mithal hai katika zama zetu hizi? Naam. Je, kunao mifano wanazuoni wa zama zetu ambao kwamba wamepiga mifano katika kusamehe? Naam. Mmoja katika wanazuoni wa Yemen ambaye anatambulika kama Sheikh Muhammad bin Abdullah al-Haddar asema kuna mtu amekuja msikitini, akitoka msikitini akamtusi, akamtukana. Alipomuudhi yule imam hakumlipa, amemwacha akaenda zake. Akifika nyumbani akamsamehe. Asema nimejuta kwamba sikumsamehe tangu aliponikosea, nimetembea muda wote ule nikiwa bado sijamsamehe katika moyo wangu. Kwa nini? Aogopa yule asije akaadhibiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yake yeye. Hii ndo rahma waliokuwa nao wanazuoni wetu. Al-Imam Abdul Qadir As-Saqaf katika kisa mashuhuri, kuna mtu amekuja katika kumsalimia mkono, kutaka kumsalimia shekhe, na shekhe yuko ndani ya gari. Akija akafunga mkono, baada ya kumsalimia akamfunga mkono hali ya kwamba vidole vya shekhe bado viko kwenye mlango. Vidole vya shekhe vikafungiwa na mlango, vimefungiwa na mlango. Shekhe amereact vipi? Amemwacha. Alipoondoka yule na gari ikatembea muda, akamwambia yule dereva, fungua mlango huu, fungua mlango huu. Vidole vyake viko kwenye mlango, amebaniwa, vamwaga damu. Akitoa damu ya magika kwenye vidole vyake. Ambia, ya imam, mbona hukusema tangu mwanzo tukatoa? Asema yule maskini amekuja kwa moyo msafi, amekuja kumsalimia. Akiondoka akiona kwamba mimi nimeumia kwa ajili yake, moyo wake utakuwa hauna raha. Sikutaka kumvunja moyo wake, nikasema wacha nivumilie mpaka mbele kisha niondoe. Hii ndo thakafa ya afu, ya kusameheana, ya kutowekeana chuki ndani ya moyo. Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala amempangia mtu kama huu ujira mkubwa sana. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, atakayesamehe na akafanya wema, basi ujira wake kuko nani? Kwa Allah. Haujapimwa eh? Haina mahesabu yani 1 2 3, la. Fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndo atakampatia ujira wake. Ukubwa wa ule ujira hakuna anayetambua. Fa ajruhu ala Allah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anambia mmoja katika masahaba zake, ala adulluka ala makarim al-akhlaq, afdal makarim al-akhlaq, nisikujulishe tabia njema kubwa zaidi? Ambia bala ya Rasulullah, naam ya Rasulullah, niambie. Ndio. Ambia tasilu man qata'aka, umuunge aliyokukata. Mtu kwamba amekukata, hakutembelei, hakufanyii wema, we muunge. Wa Tasilu man qata'aka wa ta'fu amman dhalamaka wa tu'ti man haramaka, mpatie atakayekukataza. Mtu umekwenda kwake ulikuwa na haja amekukataza, sasa wewe yeye ana haja kwako, mpatie. Ambaye watafu amman dhalamaka, msamehe atakayekudhulumu. Hii ndio mukabala yetu. Hizi ndio tabia za Kiislamu. Tabia za Kiislamu sio amekukosea na wewe umkosee, amekunyima na wewe umnyime, amekupa na wewe umpe. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Aisha asema lam yakun Rasulullah bifahishin wala mutafahishin wala sakhabin fil aswaqi wala yujzi bisayyi'ati mithliha walakin ya'fu wa yasfah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kutoa maneno machafu, wala alikuwa halipi ovu kwa ovu, alikuwa akisamehe. Na hizi ndio tabia za Kiislamu. Hakuna cha tit for tat, unitenda na mimi nitakutenda. La, hizi si tabia za Kiislamu. Hizi ni thakafa zimetoka katika thakafa si za Kiislamu na zimeletwa katika nchi za Kiislamu ili kuangamiza Uislamu. La, thakafa ya Muislamu ni kwamba atakayemkosea yeye amfanyie wema. Huyu ndio Muislamu. Huyu ndio ameketi katika sanam ama dharwa ya akhlaq. Juu, akhlaq za juu kabisa ni kwamba atakayekukosea wewe mfanyie wema, atakayekunyima wewe mpatie, atakayekukata wewe muunge. Hizi ndio akhlaq ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi tuzitende kazi. Tukipima ndugu zangu, makosa tunaofanywa sisi na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni madogo kulingana na makosa waliofanywa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulingana na makosa waliofanywa sahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wakalipa kwa kusameheana. Kwa hivyo, na katika sababu za kutokubaliwa dua ya Muislamu ni kwamba awe ana chuki na Muislamu mwenzake, wamekasirikiana. Katika hadithi ya Lailat nisf min Shaaban, usiku wa nusu ya Shaaban, Allah subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atasamehe kila mtu isipokuwa mwenye shahna, mwenye chuki na mwenzake. Kwa hivyo katika sababu za kutosamehewa madhambi na kutokubaliwa dua ni kuwa tunachukiana na tunaoneana wivu na tufanyiana maovu. Tusafishe nyoyo zetu, tueneze thakafa ya kusameheana, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala tukisamehe waja wake dunia hii, na yeye atatusamehe insha Allah subhanahu wa ta'ala يوم القيامة. Wa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupatie kila la khairi, atuondoshee kila la shari, atupambe na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa afu.